Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza imewasilisha taarifa ya matukio mbalimbali yaliyofanyika katika kipindi cha robo ya mwaka 2023-2024. Taarifa hiyo imetolewa katika mkutano wa baraza la madiwani kwa kipindi cha robo ya tatu kuanzia Januari hadi Machi mwaka wa fedha 2023-2024. Katika taarifa hiyo imebainisha makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri imefanikiwa kukusanya fedha zaidi ya bilioni 10 sawa na asilimia 68 ya makisio ya bajeti ya mapato ya ndani. Pia ilielezwa taarifa ya utekelezaji wa miradi robo ya tatu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia tarehe 31 Machi mwaka wa fedha 23/24, halmashauri imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 10,144 na 96,645 sawa na asilimia 68 ya makusanyo ya bajeti ya mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hiki halmashauri imetekeleza miradi yenye jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 9 milioni 909 22,414.95 kutoka serikali kuu, ikiwemo miradi ya TASAF na TACTIC kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha robo ya tatu halmashauri imeendelea na kutekeleza na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kupitia TASAF ya jumla ya shilingi milioni 376,486 na 77 kama ifuatavyo: shilingi milioni 196,641,357 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wasichana 80 shule ya sekondari Kayenze. Milioni 179,844,720 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wasichana 80 shule ya msingi Buswelu. Aidha, utekelezaji wa mradi hii upo katika hatua za boma. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri kupitia TACTIC imeendelea kutekeleza utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya Buswelu Busenga Coca-Cola kilomita 3.3 na barabara ya Buswelu Nyamadoke Nyamhongolo kilomita 9.5 ambapo tayari mkandarasi amelipa shilingi milioni 3,532,536,337.95 na mradi umefikia asilimia 12 ya utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa robo ya tatu jumla ya shilingi milioni 679,348 na 51.38 zimeelekezwa kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata zetu kwa mchanganuo ufuatao: Shilingi milioni 170 kwa ajili ya malipo ya mkandarasi wa barabara ya lami kutoka hospitali ya wilaya kuelekea Ilalila kilomita 1.3. Shilingi milioni 163,320,190.43 kwa ajili ya mchango wa fedha katika mfuko wa wanawake, vijana, watu wenye ulemavu asilimia 10. Shilingi milioni 164,024,504.15 kwa ajili ya ulipaji fidia maeneo mbalimbali kama ifuatavyo: Eneo la Buswelu Nyamadoke Nyamhongolo na Buswelu Busenga Coca-Cola shilingi 12,538,382 kwa wananchi wanne. Mitaa ya Nyafula Sangabuye na Rugeye shilingi milioni 16,368,500 kwa wananchi watano. Eneo la viwanda Nyamhongolo shilingi milioni 4 kwa wananchi wawili. Eneo la shule ya Nyamanoro sekondari shilingi milioni 25,224,972.15 kwa mwananchi mmoja. Eneo la shule ya Rumala sekondari na shule ya msingi Mwambani shilingi milioni 48,021,575 kwa wananchi wawili. Eneo la Ibiza Nyamhongolo shilingi milioni 2,898,400 kwa mwananchi mmoja. Eneo la Shibula shule ya msingi milioni 2 kwa mwananchi mmoja. Eneo la Pasiansi shilingi milioni 3 mwananchi mmoja. Eneo la East Buswelu milioni 49,972,675 kwa wananchi wanne. Shilingi milioni 41,136,500 kwa ajili ya ujenzi wa matundu 10 ya vyoo Mabafu matatu katika miaro ya Mihama, Igombe na Kabangaja na ujenzi wa jengo la ofisi ya mwaro wa Mihama. Shilingi milioni 334 semani shilingi 34 milioni 807,640 kwa ajili ya ununuzi wa POS 50 za ukusanyaji wa mapato. Shilingi milioni 29,604,586 na senti 80 kwa ajili ya ununuzi wa wodi tatu kwa ajili ya umaliziaji wa wodi tatu katika hospitali ya wilaya. Shilingi milioni 20 kwa ajili ya umaliziaji wa jengo la kufulia shilingi 500, shilingi milioni 5 kwa ajili ya uwekaji wa milango jengo la mionzi katika kituo cha afya Karube. Shilingi milioni 25 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mionzi kituo cha afya Buzuruga na shilingi milioni 13,151,430 kwa ajili ya ukamilishaji wa shule ya sekondari Kisenga. Shilingi milioni 4,720 kwa ajili ya ujenzi wa mitaro na urekebishaji wa mkahawa Mwaroni na shilingi milioni 4,583,200 kwa ajili ya umaliziaji wa ukarabati wa nyumba ya mkurugenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 wanafunzi wa shule za msingi na sekondari katika halmashauri yetu walianza mhula mpya wa masomo kwa mwaka 2024. Vilevile wanafunzi wa elimu ya awali darasa la kwanza kidato cha kwanza waliripoti shuleni kuanza masomo yao. Hadi kufikia tarehe 15 mwezi wa kwanza 2024, jumla ya wanafunzi 6953 wa elimu ya awali, 9,947 wa darasa la kwanza na 700 na 7,738 wa kidato cha kwanza walifanikiwa kuripoti shuleni na kuanza masomo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 17 mwezi wa kwanza 2024 kliniki ya ardhi katika halmashauri yetu iliendelea na zoezi la ugawaji wa hati miliki za ardhi kwa wananchi wanaomiliki ardhi ndani ya manispaa ya Ilemela ulifanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 23 mwezi wa kwanza 2024 halmashauri yetu ilipokea jumla ya vitabu 50,113 vya elimu ya msingi na vitabu 1650 vya elimu ya sekondari kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Vitabu hivyo vitasaidia kuboresha njia za kufundishia na kujifunzia katika shule zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 6 mwezi wa tatu, mkuu wa wilaya ya Ilemela Mwalimu Hassan Elias Masara aliwahutubia wananchi wa wilaya ya Ilemela kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa kipindupindu. Vilevile aliwaasa wananchi waishio maeneo ya kando kando ya Ziwa Victoria kuzingatia usafi na kula vyakula vya moto. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 11 mwezi wa tatu 2024 mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela Bi Umi Mohamed Wayayo aliripoti halmashauri ya manispaa ya Ilemela na kujitambulisha kwa timu ya management. Hitimisho. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika halmashauri yetu. Vilevile tunapenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge Dr. Angelina Sylvester Mabula kwa kuendelea kuchochea na kusimamia na kuhamasisha utekelezaji wa miradi katika halmashauri yetu.
Mbunge wa jimbo la Ilemela Daktari Angelina Mabula amezungumza suala la upatikanaji wa nishati ya umeme katika kisiwa cha Bezi kilichopo wilaya ya Ilemela kata ya Kayenze.
Swala la umeme katika kisiwa cha Bezi na mitaa 15 ambayo tuliombea REA. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nishukuru sana serikali kwa namna ambavyo ilipokea swala hili, na hii ilitokana na changamoto ambayo walikuwa wanaipata wananchi wa Bezi, ambapo walikuwa wanalipa shilingi 1000 kwa siku, lakini umeme wanapata kuanzia saa 11 mpaka saa 3. Lakini pamoja na makubaliano waliokuwa nayo, bado umeme ule walikuwa haupati kama makubaliano yalivyo. Kuna wakati analipa shilingi 1000 alafu umeme unawaka kidogo na unazima, na kuna siku zingine hakuna kabisa umeme. Kwa hiyo wizara iliona hili kama ni tatizo na ikaelekeza watu wa REA waweze kusimamia ile, pengine na kumwangalia mkandarasi aliyepo kama anafanya kazi yake vizuri.
Lakini ninachoshukuru ni kwamba wamesema wataangalia upya katika mwaka wa fedha unaokuja waweze kuona katika hizo njia mbili walizozisema. Ya kwanza ni kupitisha zile kebo marini ambazo zinapeleka ule umeme wa kawaida, lakini utakuwa chini ya REA ambao utakuwa umepelekwa kule. Nadhani wakipata umeme wa kawaida watu wa Wabezi watakuwa wameondokana na kero hiyo. Kama ile itashindikana kufanyika, basi watakuwa tayari kuweza kuweka tena umeme wa sola, lakini ambao utakuwa pia na gharama nafuu na hautaleta shida kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ilikuwa ni swala la REA. Tukumbuke manispaa ya Ilemela kwa mujibu wa taratibu za umeme na usambazaji haikuwemo katika swala la kupata umeme wa REA kwa sababu hii ni manispaa na umeme wa REA ni umeme vijijini. Lakini naishukuru serikali pia ilikubaliana na ombi langu kwamba wangeweza kusambaza umeme wa REA. Tuliupata katika awamu ya kwanza, lakini skopu yake ikawa ni ndogo na maeneo mengine yakabaki. Kwa hiyo kuna maeneo 15 ambayo yatakwenda kuwekewa tena umeme huo katika kujaza yale maeneo ambayo awali yalikuwepo lakini hayakufikiwa. Sasa mimi ningeomba kabla kikao hiki hakijaisha, kwa sababu sikujua kama hiyo orodha itatakiwa, nimwombe mtu wa TANESCO tu baadaye atutajie ile mitaa ambayo inakwenda kuingia kwenye swala zima la kuwekewa umeme wa REA katika kipindi hiki ili kuweza kukamilisha azma ya serikali wakati wanajibu ombi nililolitoa bungeni. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Baadhi ya madiwani nao walichangia hoja mbalimbali.
Ni lini mitaa sita ya kata ya Bugogwa ambayo ni Isanzu, Kilabela, Kimayo Ntemi, Koronto, Bujingwa, Kasamwa itapata umeme? 2. Ni lini nguzo zilizoko barabarani katika kanisa la RC kuelekea Kiseke zitaondolewa? 3. Ni lini mtaa Iponyabugale, Nyamishimo, Lutongo, Chamimbi na Nyashimba na Lugeye itapata huduma ya umeme? 4. Ni lini huduma ya umeme itafikishwa katika mitaa ya Ilamba B, pia eneo la Kigamboni, mtaa wa Kashishi na mitaa mingine ya kata ya Nyamhongolo? 5. Ni lini wananchi wa mitaa ya Wilunya na Isela kata ya Kahama watasambaziwa huduma ya umeme? 6. Ni lini umeme utafikishwa katika shule ya msingi Bujingwa iliyoko kata ya Buswelu na kuondoa nguzo zilizoko barabarani? 7. Ni lini utekelezaji wa kufunga huduma ya umeme katika mtaa wa Bwiru elimu ulioahidiwa kutekelezwa ifikapo Januari 2024 utakamilika? Mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Nakushukuru mwenyekiti. Napenda kujibu maswali yaliyoulizwa na Mheshimiwa diwani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mitaa ya Isanzu, Koronto, Bujingwa, Kilabela, Nyamishimo, Chanimbi, Nyashimba ni kweli kabisa haina umeme. Na kwa sababu haina umeme, nilivyofika mwaka jana mwezi wa 11, bahati nzuri tulikuwa kwenye maandalizi ya bajeti ya mwaka 2024 2025. Napenda kulithibitishia baraza la madiwani kwamba mitaa hii yote tumeingiza kwenye bajeti ya mwaka 2024 2025 kwa ajili ya kujengwa katika mwaka wa fedha ujao ambao unaanza Julai 1, 2024. Lakini vile vile kama hilo halitoshi, pia tuyaingiza maeneo hayo yote katika miradi ya umeme vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo mengine ya Kasamwa, Iponya Bugari, Lutongo, Lugeye pamoja na Bwiru Elimu. Maeneo haya Mheshimiwa Mwenyekiti yana umeme, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo hayajafikiwa na umeme. Katika maeneo haya tumeomba pia bajeti kwa ajili ya kufanya ujazilizi. Kwa hiyo katika bajeti ijayo ya mwaka 2024 2025 pia maeneo haya tumeomba kupatiwa fedha ili tuyafanyie ujazilizi katika maeneo yote. Ikumbukwe kuwa katika maeneo haya yote ya ambayo yanakuwa na umeme, ujazilizi wake huwa hauishi kwa sababu kila siku nyumba zinajengwa na matokeo yake mahitaji yanazidi kuongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna swali ambalo limeulizwa kuhusu nguzo ambazo ziko katika barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kukuhakikishia kuwa ofisi yangu imetembelea katika eneo lile na kujiridhisha kwamba kweli nguzo zile ziko katikati Ya barabara, na tayari tumeshafanya upimaji na kuweza kuomba fedha ili tuweze kuzihamisha nguzo zote zile ili zipishe kutoka kwenye barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Hii ni News Update Media na mimi ni Yusuf Shaban.